Mama mzazi wa Samwel Eliaringi mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kata ya Makuyuni iliyopo mji mdogo wa Himo, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ameomba kupatiwa ulinzi baada ya kuwepo kwa madai ya vitisho kutoka kwa mmoja wa wafanyabiashara dhidi ya kijana huyo akidai kutaka kuuawa. Akizungumza leo Jumatatu Machi 15 mwaka 2021, Doreen Kiwelu amesema mtoto wake alifanyiwa ukatili wa kutisha na mfanyabiashara mmoja mji wa Himo. Amesema kijana wake alikamatwa na kuteswa na mfanyabiashara huyo kwa madai ya wizi wa TV ambayo iliibiwa nyumbani kwa mfanyabiashara huyo.
Sababu huyu bwana ametishia kumuua huyu mtoto na maisha yake kwa sasa hivi hatujui atakuwaje. Hata hapa nyumbani penyewe hatuthubutu kumweka hapa nyumbani, tunatamani tukamwombee kwa watu akae. Na sisi wenyewe hatujui tutafanyaje. Uwi jamani, uwi wanateseka Mungu, uwi, uwi, uwi. Yesu nisaidieni jamani, mwambie huyu mkuu wa mkoa nisaidie. Ni mwanamke mwenzangu, alizaa kama mimi, alishibeba mimba miezi 9, akazaa mtoto kama mimi. Wanisaidie tu jamani, yaani wanisaidie mtoto wangu asipate tabu yoyote. Tupate ulinzi jamani, tusije tukauawa hapa, tusije tukachomewa huku ndani. Huyu baba anasema ni mbabe, anaweza akatufanyia fujo mahali popote. Na wasiwasi hata alikuja hapa nyumbani ili hapa jue. Hasa Mungu wangu hatujui, tunalala kwa wasiwasi, saa nyingine tunazuzu.
Kwa upande wake kijana Samwel Eliamringi akaelezea namna alivyotolewa kituo cha polisi Himo na kwenda kufanyiwa ukatili, mateso na mfanyabiashara huyo na kupelekea kuwa na majeraha makubwa mwilini.
Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza, ilikuwa mida ya saa 12 kuelekea saa 1. Alikutana na mimi njiani, akanishika na kunifikisha kituo cha polisi. Ila pale aliponishika nilikuwa niko na usafiri wangu wa pikipiki, hawakunichukua nao usafiri. Baada ya kufikishwa kituoni, akasema anaurudia usafiri, lakini haukufika kituoni. Nikabaki mimi mwenyewe pale kituoni. Kituoni nikakaa siku moja. Siku ya pili tarehe 24 akaja yeye mwenyewe John Lekule aliyenikamata, tukaenda naye mpaka nilipokuwa nakaa kwenda kuangalia alichokuwa amepoteza TV yake. Tukafika nilipokuwa nakaa, akaangalia, hakukuta TV yake. Wakachukua pasi ambapo nilikuwa nimechukua nyumbani hapa, wakachukua na redio ambayo nilikuwa nimenunua kwa mtu mkononi, alipata shida akaniuzia. Basi nikarudishwa kituoni pale, nikaendelea kukaa tarehe 24 mpaka tarehe 1, nilikaa siku 10 nikiwa kituoni pale. Baada ya hapo yeye mwenyewe ndo alikuja akanidhamini mimi nikatoka. Na baada ya kuja kunidhamini aliacha maagizo kwamba nikitoka nimtafute nimuone tuongee. Baada ya hapo mimi kutoka ile tarehe 1 sikuwa kiafya niko vizuri kutokana na yale mazingira pale kituoni. Kwa hiyo sikuweza kwenda kuonana naye kwa ile siku. Nikakaa tarehe 1, tarehe 2 nikamfuata nyumbani kwake asubuhi. Baada ya kufika nyumbani kwake nikamkuta mtoto wake, nikaomba anisaidie kumuita niongee naye. Akaingia ndani, akaenda akamwambia mwambie nimelala aje baadaye. Nikarudi tena mchana, nikamkuta yule yule mtoto wake, nikamwambia. Akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani Akamwambia tena amerudi, nataka kuongea na wewe. Mwambie bado nimelala. Basi mimi kwa sababu nilikuwa siko vizuri, sikuweza tena kurudi tena kwa ule muda, maana ilikuwa ni mchana kwenye mida ya saa 8, nikaenda nikapumzika. Kwenda kupumzika usiku wake wa kuamkia tarehe 3 usiku saa 7 hiyo hiyo siku ambayo ndo nimetoka kwake mchana. Usiku kwenye mida ya saa 7 imeshaingia tarehe 3. Nikasikia watu wako nje wamezunguka nyumba. Akavunja mlango, watu wakaingia, wakanikuta niko na mke wangu na kuanza kunipiga, kunichukua pale, kunipakiza kwenye gari na kunipeleka kwake anapokaa na kuanza kuniadhibia kwake. Walikuwa kuna silaha nyingi nyingi, ni maana alikuwa yuko na watu ambao walikuwa wamekuja nao, mimi siwezi kuwafahamu, maana mimi nafahamu yeye mhusika mwenyewe.
Naye kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Ronald Makona ametoa agizo kukamatwa kwa mfanyabiashara huyo mara moja.
Kwa victim wa kushambuliwa baada ya tajiri mmoja kujichukulia sheria mkononi na kumchukua huyu kijana Samuel na kwenda kumtesa kule anakojua, lakini vile vile aliwekwa mahabusu kwa siku nyingi na baadaye akatolewa na yeye mwenyewe kwa nguvu alizonazo hapa kituo chetu cha Himo. Lakini nimegundua kwamba polisi hawakuchukua hatua stahiki. Hawakuchukua stahiki kwa sababu yule mtu mpaka leo hajawahi kuhojiwa wala kukamatwa. Kwa hiyo hatua ninayokwenda kuchukua kwanza ni kumkamata mshtakiwa, kumweka mahabusu na naelekeza kwamba jalada kama halipo halijafunguliwa lifunguliwe dhidi yake na sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu alichokifanya kisheria hakipo. Huwezi ukamtuhumu mtu alafu mwenyewe ukajichukulia sheria kwenda kumtesa kiasi hicho. Kwa hiyo tunaenda kufanya upelelezi, tutawasiliana na RCO atachunguza na baadaye tutapata majibu.